Ba mtu. Mwanzo kwenye pitapita zangu nimeona kijola pale.
Kijola. Ulivyokiona sasa hapo kawaje?
Nimekipenda.
Wewe tena na vijola.
Ndio.
Kwa sasa tunafanyaje sasa?
Kinauzwa 25,000 tu.
25,000?
Sasa mbona unashtuka? Kilichokushtusha hapo nini?
25,000 tunakula wiki nzima humu ndani ujue. 25,000 kijola kimoja.
Kwa hiyo kuna tunachokula humu ndani 25,000 siku tano.
5,000 siku moja. Haya, siku ngapi hizo?
Kwa hiyo nitakuwa sivai.
Yaani kwa 25,000 mimi sikufichi kabisa. 25,000 mimi siwezi nikatoa kwa kijola kimoja.
Haya basi.
Maisha yenyewe magumu haya, mpaka nikafanya uchawa huko mtaani ndo nipate hela. Sasa 25,000 mimi nakupaje?
Basi.
Ah, ndio umenuna.
Ndio.
Sasa hiyo 25,000 utaipataje kama haya. Sasa baada ya kunishawishi hapa hata kunipetipeti kidogo, basi mimi nikwambie nikufiche hizo hela nikupe ukanunue kijola unazila. Haya, kaa hivyo hivyo.
Konge kupatipati unanunulia.
Eh, nakununulia.
Asante jamani.
Eh, ndio. Jamani, nimejipata mimi.
Mm.
Wewe tupeleka mbali.
Edu, habari yako?
Sawa.
Binti.
Shikamoo.
Marahaba. Mambo ndo hayo.
Karibu.
Naona mpo kwenye mahabani huo. Mwanikumbusha enzi zangu mimi, kipindi hicho nina mali yangu. Oh, tulikuwa tunapendana sisi. Hata Edu amefuata kama tabia zangu vile. Safi sana.
Unajua nikwambie kitu. Unajua wewe mzee umejipata. Kwa hiyo yani wewe hela sio shida zako. Lakini sisi hatuna hela, lakini ndio kama hivi na enjoy.
Unasikia sasa? Mimi milioni 100 hiyo ni vyela vyangu vya matembele. Wanasema mboga mboga.
Ashaanza masifa mzee sisi.
Sasa binti, ngoja nikuibie mmeo mara moja na mazungumzo naye.
Sawa, hamna shida.
Basi wewe niongee naye.
Sawa.
Dakika moja.
Haya.
Mzee unamwangalia sana mke wako, ngoja tuongee. Nakuja.
Haya.
Hata hapa panatutosha.
Hapa hapa.
Sasa kijana wangu, ulifanya jambo la maana sana kuletea yule binti.
Ndio.
Tulifurahi. Sasa yule kumbe kijana wangu alikuwa anakula pale pale.
Yaani mzee wangu mwenyewe kikweli. Umeona pale nimechanganyikiwa mpaka nikaamua kuondoka kimya kimya. Siku ile na siku ile. Yaani sikutegemea kwa sababu mimi nilivyomfuata yule pale, unaona? Mimi nilikuwa najua tu labda yeye yuko single, sikujua kama kuna mambo mengine. Sasa shangaa nimemleta kule tena kumbe demu ananuliwa mtamu. Yaani nishangaa.
Yaani kumbe mtama kumbe ajilialia pale. Kwa tunashare baba na mtoto. Lakini mtoto anakata viuno wewe.
Kweli?
Nikasema mtoto atakayekatikie ndani.
Mimi nilijua.
Na nikwambie kitu, nikashangaa kidogo mtamu anakuja analia michozi hiyo.
Siku ile mpaka nimekimbia. Hii balaa.
Sasa ngoja nikupe kamchongo kingine. Unajua mimi vitu vile napenda sana.
Unapenda?
Sana.
Sasa hivi ngoja kwanza kama jalipa mchongo. Hivi vipi baada ya pale mimi kuondoka na ile msibaki na Mtamwa na yule ulimfukuza yule dema kaondoka au Mtamwa ndiye aliondoka?
Ndio. Acha alie mtamu. Mimi nikaingia na mtoto geto. Mkiwa akishajileta bwana, huwezi kumwacha, lazima mchinje.
Unacheje mtoto kama yule? Mimi sio sababu mzee kivyo vyote aweza kukubali.
Mtoto ana visauti wasikilia mpaka mapigo ya moyo ya dunda dunda. Edu, sasa ngoja huu mchezo usiishie pale. We kama kuna wengine walete.
Yaani mzee bwana, mimi nataka nishangae. Huyu mzee kweli. Yaani auache ule mzigo uondoke. Alafu ndiye abaki na Mtamwa na bebe. Mzee, mimi namjua huyu mzee lazima tutanuli. Atamchukua tu yule mtoto.
Sasa nilipokuja pale bwana, simekuta pale yule binti yule.
Binti wapi yule mke wangu bwana? Yule mke wangu sema binti.
Lakini yeye tu unaweza kufanya na mpango hata hiyo.
Ah, usiniambie mambo hayo. Usiniambie. Yaani wewe ukitaka mzee wangu ukitaka bwana kusema mimi bwana, mimi sipendi bwana, mimi mke wangu mke wangu wewe usinitanie kwa mke wangu.
Vipesa vipo.
Unaona sasa mzee wangu?
Vipesa vipo hapo.
Ah, bwana mimi hata mimi sio kuja nyumbani kama sipo. Mimi hata sijapenda hata kidogo.
Basi basi baba basi.
Haya, ngoja kwanza. Na kwa mfano kama yani kwa mfano lakini sio kweli. Ndio labda nimekupa mke wangu kama yule pale. Unaweza kunipa shilingi ngapi?
Kwa wewe milioni 200 tu nakupa.
Milioni 200?
Unapata bila shida.
Sasa milioni 200 yes, na pale nyumbani najenga nyumba yangu nakuwa tajiri. Ila hamna. Na bwana, mimi hapa mimi mke wangu yeye nimembahatisha kwa sababu wewe angalia kwanza mimi hapa, niangalie mimi nywele. Angalia hizo nguo zangu. Ufikiri mimi nikimpoteza demu nitapata demu mwingine wapi?
Wewe mlete bwana, milioni 200 utakosa hiyo.
Ah, mimi sitaki bwana, tuache kuzinguana. Ah, sikiza. Mimi nishakuelewa. Wewe umesema una shida na demu, unataka demu. Nimekuelewa, mimi nitakusaidia kwa mambo ya demu. Niambie wewe unataka mnene mwembamba?
Nataka wale wanasema mitulinga.
Yaani mzee unapenda mademu. Ah, basi mimi nishakuelewa, twende tuondoke.
Mitulinga bwana. Kwa hiyo kijana, kama jinsi nilivyokuambia. Sasa binti, Nimekulishia mume wako huyo.
Abe. Haya sawa.
Penda neni bwana.
Sawa.
Hata mzee Kasanga.
Mzee Kasanga. Haya sana kwa kufahamu.
Sisi mzoee. Mimi kutambulisha tu imetosha.
Jamani.
Mzee mimi namjua. Mzee naye ukitaka kuja nipigie simu.
Ala. Haya bwana.
Naweza kuja.
Haya bwana, sawa.
Ah, bye.
Mwishi salama.
Sawa baba.
Bwana.
Ndio bwana.
Unamchekea, ingia ndani.
Twende basi ndani.
Unamchekea. Ndio ingia sasa, sitakuja.
Na twende wote sasa.
Ingia.
Akwenda twende wote. Ona kanja fanya nini?
Unakaa unamchekea chekea mzee, mzee namjua.
Ah, wewe kama kawaida.
Wewe kama kawaida.
Ya mwanangu, sasa sikia mwanangu. Hivi mwanangu na mchumba kweli?
Da. Mwanangu mimi sinaga mchumba, mimi demu yote akijipitisha mimi napiga.
Sasa hapo ndo unapofeli. Sasa sikia, mimi kuna mchongo nataka nifanye.
Pangilie mwanangu ubabe.
Unasikia ile nyumba ya kati pale kwa nani, kwa blaza pale, ni nyumba nyeupe nyeupe tunaipata. Kwa kuna mchumba mle mwanangu, bonge la demu, afu ana mambo mengi. Kwa hiyo nataka nikuchekechee mle.
Ah, mwanangu acha masiara.
Oh, si unanijua mimi mwanangu.
Serious?
Yaani hapa namba tunakutoa namba, ukimpigia ukimchekecha mtoto anajaa.
Utawala kabisa mwanangu ubabe.
Amini.
Usinichomeshe mahindi mwanangu.
Wewe chukua namba afu ishi naye.
Poa, nipe namba yake.
Sasa hii hapa unaandika kabisa. Oh, mchumba nomo mwanangu.
Ah?
Ah, ana mturi ngabala. Sasa sikia familia. Uhakikishe umempiga ujue yule mchumba.
Usiwaze mwanangu. Wewe niachie mimi mwanangu. Huwezi kuchomoka hapa mwanangu.
Hamna no.
Mwanangu, yaani mimi hata siamini.
Siamini, yaani ndo amini mwanangu. Kawaida. Leo nimeamua nikutoe out kidogo kwa enjoy.
Ah, au mtego.
Aso mtego mwanangu, uniamini mimi? Eh? Ah, mwanangu wewe bwana.
Eh?
Ah.
Ah. Mm. Ni mwanangu hata siamini. Yaani mwanangu kweli wewe wakunileta huku mwanangu kununulia bia.
Hamna, ni kitu cha kawaida. Wewe si ndugu yangu wewe. Kwa hiyo enjoy.
Hivi ngoja kwanza nikwambie. Vipi mwanangu siku ile lakini? Si mambo yalienda fresh?
Siku ile mambo yalienda fresh. Tulimaliza na mzee kwa mambo.
Jua bwana wewe siwezi kugombana na mzee wako. Mzee wako mwenyewe anaonekana alafu nikwambie kitu kimoja mwanangu, mwanake asitugombanishe. Mimi na tumetoka mbali. Siku hiyo demu eti anakuja tena. Mimi nasema ah, huyu mwanangu atania. Ili jambo litapita tu, mambo yote yatakaa fresh. Sio unaona kama leo hivi tumekaa pamoja bia.
Ujue mwenyewe nijifikiria wanawake hawa. Wanawake nitakiwa uishi nao kwa akili sana.
Hapo hapo. Mwanangu unajua una akili. Una akili sana mwanangu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu mwanangu sasa hivi umeanza sasa kujitambua. Mimi sikutegemea kasema mwanangu atanimind, yani nakwambia tutakuwa hatusalimiani. Kisa mwanamke, afu mademu wenyewe unajua hawa unaachana nao wanaolewa.
Ni kweli, ujue mwenyewe nilitumia akili. Nafikiri pale nilikuwa sina uwezo wa kufanya kitu chochote. Sema nilijua wanawake ni yani si wanaume ni kiumbe dhaifu. Mzee wangu si nini. Alikuwa kidogo hawezi kutongoza. Ila ulivyofanya ile jambo nimefurahi.
Sasa mimi sijakuelewa. Ulikuwa wewe una uwezo wa kufanya kitu chochote vipi? Yani kunipiga au kumpiga mzee wako au kumpiga yule demu?
Kiufupi wewe na yule demu nilikuwa na uwezo wa
Ah, mimi haunipigi. Mimi haunipigi. Wewe unipige? Ah, mimi haunipigi mwanangu. Au uwezo kanipiga mwanangu kisa leo. Yaani unipige mimi? Kwanza unaanzaje kunipiga? Sema baridi mwanangu, kwa sababu umenunulia bia, mimi sitakata kuongea maneno mengi.
Shida.
Alafu saizi mwanangu sasa mchongo utakuwa nakupa. Sababu hapo penyewe mwanangu kutokana na ile situation mwanangu madili kibao mwanangu mimi saizi sikutaka hata kukupa tena.
Unajua siku zile nilikuwa na so kwanza unajua ulivyojifikiria, so uwezo wa kupiga kama ulivyojifikiria kukushika kukupiga. Kuna namna nyingi ya kumpiga mtu. Sijui umeelewa?
Ah, wewe unipigi. Sema tuachane nayo, tuachane nayo. Mambo yashapita. Leo umekuja umeninunulia bia kama hivi. Fresh mwanangu. Mimi na enjoy. Hapo
Hamna shida. Vipi lakini shemeji nyumbani anasema?
Shemeji yako anapindua. Mimi kama unavyoniona mwanangu, mimi kama Shaukani tu. Yaani yule mimi sio kama demu wako. Yeye yenyewe mnachukua mademu wenu hawaeleweki. Una wakunguru, unaweka ndani.
Kabisa ndugu yangu.
Utakuja kufa kijana mdogo.
Ujue kwanza anapotokea pale kabidi nishtuke kwanza. Ah, bwangu mimi anakuja kwa ajili ya mjingi. Akasema kweli mademu sio wa kuamini ndugu yangu.
Unaona sasa. Lakini sema haina ubaya. Si mzee wako lakini.
Mzee.
Sasa mzee kama amezagamua si kawaida tu.
Ile inauma, inauma sana.
Inauma.
Inauma.
Inauma wapi? Wewe unaumia kwa ajili ya mademu kweli?
Shida sio kwa ajili ya demu, shida ni ule nini, ule demu nilimkanda. Ukiangalia mzee naenda kuloweka hapo hapo. Wewe.
Mwanangu nikajua hata unaumia hata kwa ajili ya madili. Mimi mwanangu mimi siwezi nikaumia. Yaani demu mimi hata nifanye kitu chochote. Mimi naumia na hela. Demu mwanangu hata nimkute hapa. Tena kama mke wangu mimi nimwambie nikikuta hapa mimi yani kama upo hapo hata kama unafanya mimi kikubwa mimi naweza kama hata mshikaji tu hata hata bukuteni tu hapa nikaagiza hata chips gani nikawa fresh.
Kama bali dula mimi nishaachana naye, nimemwachia mzee aendelee kuishi naye. Ashakuwa mamangu yule.
Mwache mzee.
Sasa mimi nitafanyaje ndugu yangu? Wewe ushamletea mzee. Na mimi nitaka ning'ang'ania hapo hapo kweli? Nimemwachia mzee.
Kama boya. Sasa mwachije mzee? Ungemwambia hata namna gani hata waachane. Sasa mwachie tena mzee.
Juu unachekesha. Yaani mimi nimekuwa boya tena. Wewe si ndio uliompelekea mzee wangu nani? Sema sio mbaya. Niamua nikusamehe.
Aliyesemaga bia tamu mwana kajakosea. Yaani Najisikia raha sana mwanangu siku ya leo.
Bia tamu ngoja kwanza.
Mimi sikujua kama tutayamaliza.
Ah, Diki. Huo mpungu umeokoboa vizuri.
Jamaa kumbe na
Kwa heshima. Ah, baridi. Sasa hivi wewe. Hapo mimi niko hapa hapa hapa. Ndio kupata moja ya baridi moja ya moto, si unajua? Hapo.
Ah, mwanangu kumbe unalima siku hizi na mipunga mwanangu unakobolesha na uniambii.
Jambo dogo kwa unaweza wewe tumia tu, hamna shida.
Kwa geisha nachukua nyingine.
Sio nyingine unazotaka wewe. Wewe ndugu yangu.
Jamaa. Leo
Enjoy.
Mimi na enjoy tu mwanangu.
Dawa moto ni moto. Unawasha moto nawasha moto.
Mke wangu.